Wapenzi watazamaji, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia channel yangu ya YouTube, jina ni Masanja Sabanja, na channel ya pili Jiponye TV. Lakini pia tunajifunza kupitia mitandao ya kijamii hasa Facebook. Akaunti ya Facebook inaenda kwa jina au inajulikana kwa jina la Masanja Sabanja. Karibu sana tujifunze neno la Mungu na Mungu awe pamoja na wewe. Somo letu la leo tunapenda tujifunze silaha nne za kumkabili shetani na mawakala wake. Silaha hizi nne zitakusaidia sana katika maisha yako ya kupambana na shetani, lakini pia na mawakala ambao kwa namna moja nyingine shetani na mawakala wake wanakushambulia kwa namna moja nyingine, lakini tutaweza tu kuwakabili na tukapata ushindi wenye nguvu na wenye kishindo na wenye uweza na wenye utukufu kwa Mungu kwa njia tu ya silaha hizi nne. Leo tutajifunza silaha moja. Silaha ambayo tutaweza kumkabili shetani pamoja na mawakala wake ni neno la Mungu. Hii ni silaha namba moja. Ukifahamu hii silaha itakusaidia sana kukabiliana na shetani, lakini pia na mawakala wake wote. Tutasoma kitabu cha Yeremia 23 fungu la 19, nalo linasema neno la Bwana: Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Neno la Mungu kupitia nabii Yeremia linatuambia jioni ya leo, neno la Mungu ni kama moto. Angalia moto namna unavyowaka, unavyoteketeza vitu na kuwa majivu. Na ndivyo neno la Mungu lilivyo na nguvu na uwezo. Neno la Mungu lina uwezo wa kuumba, lina uwezo wa kuteketeza kila kitu na kutengeneza kuwa kitu kipya. Hiyo ni nguvu ya neno la Mungu. Kwa hiyo Yeremia anapotuambia, je, neno langu si kama nyundo, si kama moto, anamaanisha kwamba neno la Mungu lina nguvu. Ukilitumia, ukiliamini katika maisha yako litafanya mambo makubwa sana ambayo katika akili ya mwanadamu usingeweza kutazamia kwamba neno la Mungu linaweza likafanya. Kwa hiyo silaha mojawapo ya kumkabili shetani na mawakala wake ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukiliamini neno la Mungu lina nguvu sana, litafanya kazi, litafanya mabadiliko. Neno la Mungu linabadilisha watu ambao walikuwa na tabia mbaya, limewabadilisha, wamekuwa watu wenye tabia njema. Watu walikuwa wanafanya maovu, lakini kwa sababu ya neno la Mungu walipoliamini likawabadilisha. Badala ya kujulikana kwa majina mabaya, wakajulikana na sifa njema, na Mungu akatukuzwa. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu sana, ukilitumainia na ukaliamini litafanya mambo makubwa sana katika maisha yako. Tuangalie kitabu cha Isaya, Isaya 55. Kuna ujumbe ambao mtumishi wa Mungu anatuambia jioni ya leo. Isaya 55 fungu la 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Isaya anasema neno la Mungu hutekeleza kile ambacho Mungu ameliagiza kwalo. Ndio maana ukiangalia katika uumbaji, Mungu alikuwa anasema na ikawa. Yaani ukiangalia katika uumbaji, Mungu akasema na ikawa. Kwa hiyo neno la Mungu tunaona namna lilivyokuwa likifanya katika uumbaji. Mungu alikuwa anatamka vitu vinatokea. Tunaangalia hiyo ndiyo nguvu ya neno la Mungu. Lakini pia ukiangalia katika Biblia kuna kisa kinachosimulia siku moja Yesu aliwakuta wanafunzi wamevua samaki usiku kucha, lakini hawakupata samaki yoyote. Lakini Yesu akawaambia, shusheni nyavu. Waliposhusha wakapata samaki wengi. Nini kilifanya samaki wengi? Walitoka wapi? Walipatikaneje? Ni nguvu ya neno la Mungu. Pale ambapo binadamu Hawezi. Nguvu ya neno la Mungu inaweza ikafanya mambo makubwa na miujiza mikubwa. Kwa hiyo katika maisha yetu tunapaswa kuitumainia neno la Mungu. Mungu anasema neno lake likiagizwa hutekeleza. Yesu aliagiza, shusheni nyavu. Waliposhusha nyavu, neno la Mungu liliagiza, samaki wakapatikana wengi. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya neno la Mungu. Wanafunzi aliamini akasema, ila kwa neno lako tutashusha nyavu. Kwa hiyo walipoamini tu kwamba kwa neno lako tutashusha nyavu, muujiza mkubwa ulifanyika. Neno la Bwana lilitengeneza samaki wengi wakapatikana. Hiyo ni nguvu ya neno la Mungu. Kwa neno la Mungu tukilitumia inavyopaswa, linaweza likafanya mambo makubwa sana. Neno la Mungu, shetani akilisikia anaogopa na kutetemeka. Hata mapepo wakisikia neno la Mungu wanatetemeka kwa sababu ya nguvu na uweza. Anasema neno la Mungu, Yesu alimkabili shetani kwa neno la Mungu. Ukisoma Mathayo 4, Yesu alikuwa anasema imeandikwa, imeandikwa. Mpaka majaribu yake yote Yesu akamshinda shetani. Kwa sababu gani? Nguvu ya neno la Mungu. Imeandikwa nini katika neno la Mungu? Imeandikwa nini katika Biblia? Mpenzi mtazamaji, jifunze kutegemea neno la Mungu katika maisha yako. Maisha yako yatakuwa salama, utaishi kwa amani kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu sana. Mpenzi mtazamaji, tunapoendelea kusoma Biblia, tusome kitabu cha Zaburi 35. Neno la Mungu linasema nini katika Zaburi 35? Zaburi 35 inasema, Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wewe wawe kama makapi mbele za upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu walioficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu anguke ndani yake. Zaburi 35 fungu la kwanza mpaka la 8. Wale ambao wanahisi kwamba katika maisha yao kuna nguvu za giza zinawashambulia, wasome neno la Mungu kupitia Zaburi 35 fungu la kwanza mpaka la 8. Zaburi hii 35 inatupa nguvu. Mungu anasema kwamba e Bwana, tunapoomba kwa Mungu tumwambie, e Bwana, teta nao wanaoteta nasi, upigane na wapigana nasi. Yaani maadui zako wawe wanakushambulia kwa siri au kwa wazi. Kwa njia ya Zaburi 35 Bwana anasema atapigana na maadui zako wote. Adui zako wote wataondolewa kabisa kama ukisoma neno la Mungu. Maadui zako watapigwa. Mungu anasema atawapiga, hawatakuwepo tena. Kwa hiyo ukilitegemea neno la Mungu lina nguvu sana. Wale ambao hawalali usingizi, hawapati usingizi mzuri, usiku wanasumbuliwa, usiku wanaweweseka, usiku wanaogopa, soma Zaburi 35. Neno la Mungu lina nguvu. Amini Mungu anachokisema. Omba, e Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Ukiomba kwa moyo na kwa kuamini, Bwana atapigana na maadui zako na utaanza kulala usingizi mzuri kabisa, usingizi mnono kabisa, yaani utafurahia kwa sababu Bwana amekupigania. Maadui zako watashindwa, tena watashindwa, wataondoka kwa aibu, Kwa sababu Bwana amepigana nao. Mungu anasema atapigana nao. Zaburi anaendelea kutueleza kwamba malaika wa Bwana watatumwa kuwashughulikia maadui zako. Tunaposoma kitabu cha Isaya, some kitabu cha Isaya, Isaya 41, Isaya 41 fungu la 10, 13. Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika na mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu ameahidi. Mungu anatutia moyo jioni ya leo, wale ambao wanapitia hofu, wale ambao wanaogopa, wale ambao hawapati usingizi, Mungu anasema jioni ya leo, usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Atakushika na mkono wake wa kuume, atakusaidia. Anasema maadui zako watashindwa, Bwana atawapiga, utatembea kwa amani na kifua mbele, kwa sababu Bwana amekupigania. Mungu anatutia moyo jioni ya leo, usiogope. Aliye upande wetu ana nguvu kuliko aliye upande wao. Some Zaburi 121, Zaburi 121 fungu la 8. Kuna kitu neno la Mungu linazungumza jioni ya leo. Anasema, nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asinziaye akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Mtunga Zaburi anauliza, alipoutazama ulimwengu aliona hakuna msaada. Alipoyainua macho yake akasema, msaada wangu u katika Bwana. Yaani msaada wetu sisi wanadamu unapatikana kwa Bwana. Kwa njia ya kuamini neno lake, Mungu anatupatia msaada. Mungu anasema yeye hasinzii wala halali, yuko na sisi masaa yote, anatulinda. Lakini anasema pia kwamba atatuepusha na mabaya, atatulinda. Kuna mabaya yanapangwa, huenda kwa siri, huenda kwa uwazi. Mungu ameahidi kututetea. Mungu ameahidi kutupatia ushindi. Mungu anasema atatulinda tunapotoka, tunapoingia. Bwana yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo, mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji, elewa hii ni silaha kubwa sana ambayo ina uwezo wa kumkabili shetani na mawakala wake na kuwafukuzia mbali na kuwashinda wote kwa jina la Bwana. Njia pekee ya kumshinda shetani na mawakala wake, tumia silaha hii namba 1 ya neno la Mungu. Soma neno la Mungu, amini, amini kwamba hili neno limezungumza na wewe. Amini hilo neno, Mungu amezungumza na wewe. Ukiamini ya kwamba ni Mungu amesema, na Mungu atakutetea na Mungu atakufanyia mambo makubwa sana. Masomo yanayofuata, silaha zingine tatu zilizobaki, tutazungumza masomo yanayofuata. Mpendwa, siku ya leo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunapoelekea na mwisho karibu na kuomba, ninakuombea sana. Mungu akusaidie, Mungu akubariki popote kule ulipo. Mungu akusaidie sana uelewe namna ya kumkabili shetani kupitia silaha ya neno la Mungu.
ambayo ina nguvu. Elewa mtazamaji na msikilizaji ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kumtumainia. Tunapoenda kuomba sasa, amini popote pale ulipo, unapoisikia sauti hii, amini ya kwamba Mungu atakutendea jioni ya leo. Ikiwa ulikuwa na hitaji la kupata mtoto, Mungu atakupatia. Ikiwa ulikuwa na hitaji la kupata afya, Mungu atakutendea. Afya yako itakuwa bora, afya yako itarejea mara kwa sababu ya neno la Mungu. Lakini ikiwa ulikuwa na mahitaji huenda ya biashara, biashara yako unahitaji Mungu aingilie kati, Mungu atafanya hivyo kwa sababu neno lake lina nguvu, lina uwezo. Lakini pia kama una changamoto ya maradhi mbalimbali, Mungu atakupatia, atakutendea. Mpendwa mtazamaji, tunapoenda kuomba sasa, omba pamoja nami huko uliko, Mungu atasikia maombi yako. Tuombe. Mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru, asante kwa wema na ulinzi wako sana. Wakati huu tunapokuja mbele zako, tumejifunza neno lako ya kwamba lina nguvu, lina nguvu ya kufanya, lina nguvu ya kuumba vitu vipya, lina nguvu ya kufanya mambo mengi. Tunaomba utusaidie tuliamini hili neno lako. Mungu, tunawaombea wale ambao wana changamoto ya watoto, kwa njia ya neno lako ukawapatie watoto. Walio na changamoto katika biashara zao, ukazimarishe biashara zao. Walio na changamoto ambao hawalali usingizi kwa sababu ya mashambulizi ya yule mwovu, Mungu ukawapiganie na ushindi ukapatikane, na watoto wako wakafurahi ya kwamba wamekutana na wewe. Mungu, tunawaombea watu wowote walio na changamoto jioni ya leo, Mungu ukawatendee, Mungu ukawajibu maombi yao. Jioni hii ikawe ni jioni ya pekee sana, ukawafungue waliofungwa na nguvu za giza, neno lako likawafungue, maana lina nguvu. Umekuja kuwaweka huru waliosetwa na kutekwa na yule mwovu, umekuja kuwaweka huru. Neno lako lina nguvu. Jioni ya leo ukawaweke huru na jina lako likatukuzwe. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Kristo Yesu, amina.